Hivi ndivyo Marekani ilivyojitengenezea yenyewe shambulio la Septemba 11 chini ya Osama. Credit ziende kwa Habibu Anga, imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Na hii ni sehemu ya kwanza. Siku ya Jumanne tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2001, majira ya saa 2 dakika 46 asubuhi mpaka saa 4 dakika 28 asubuhi, lilifanyika shambulio kubwa na baya zaidi kuwahi kutokea na kufanywa na adui katika ardhi ya nchi ya Marekani. Majira ya saa 2 na dakika 46, ndege aina ya Boeing 767-22 3ER AA Flight 11 iliyosajiliwa kwa namba N334AA mali shirika la Marekani Airlines, ambayo iliruka kutoka Boston katika uwanja wa ndege wa Logan International Airport ikitegemewa kutua katika uwanja wa ndege wa Los Angeles International Airport, ambamo ndani yake kulikuwa na abiria 81 na wafanyakazi 11, ilijibamiza na kulipuka jijini New York kwenye jengo la kaskazini North Tower la kituo cha kibiashara cha kimataifa cha World Trade Center, jengo ambalo lilikuwa na ghorofa 110. Dakika chache baadaye ndege nyingine aina ya Boeing 767-222 UA Flight 175 iliyosajiliwa kwa namba N6126UA inayomilikiwa na shirika la United Airlines, ambayo pia iliruka kutoka Boston katika uwanja wa ndege wa Logan International Airport na ikitegemewa pia ikatue katika uwanja wa ndege wa Los Angeles International Airport, ambamo ndani yake ilikuwa na abiria 56 na wafanyakazi 9, ilijibamiza na kujilipua pia jijini New York kwenye jengo la kusini South Tower la kituo hicho hicho cha biashara cha kimataifa. Jengo hili pia lilikuwa na ghorofa 110. Kujibamiza kwa ndege hizi na kulipua majengo hayo kulisababisha mahorofa hayo kudondoka kabisa, total collapse, na yalisababisha kudondoka kwa majengo mengine kama vile ghorofa ya 7 WTC Tower na mahorofa mengine 10 yaliyomo ndani ya kituo cha kimataifa cha WTC Complex. Wakati haya yakitokea jijini New York, ndege nyingine aina ya Boeing 757-223 AA Flight 77 iliyosajiliwa kwa namba N644AA inayomilikiwa na shirika la American Airlines, ambayo iliruka kutoka uwanja wa ndege wa Washington Dulles International Airport ikitegemewa ikatue kwenye uwanja wa Los Angeles International Airport, ambamo ndani yake ilikuwa na abiria 58 na wafanyakazi, iligeuza njia na kurudi nyuma na kwenda kujibamiza na kulipua jengo la Pentagon ambalo ndiyo makao makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, US Department of Defense. Muda huo huo pia ndege nyingine aina ya Boeing 757-222 UA Flight 93 iliyosajiliwa kwa namba N591UA mali ya shirika la United Airlines, ambayo iliruka kutoka New York International Airport ikiwa na abiria 37 na wafanyakazi 7 na ikitegemewa ikatue katika uwanja wa San Francisco International Airport, ilidondoka karibu na eneo la Shanksville, Pennsylvania, na inasadikiwa ndege hiyo ilikuwa njiani kwenda kujibamiza katika ikulu ya Marekani. Mfululizo wa mashambulizi hayo yalikuwa ni tukio baya zaidi katika historia kwa Marekani kushambuliwa na adui katika ardhi yake mwenyewe. Jumla ya watu 2997 walifariki na watu 6,000 wengine walijeruhiwa vibaya mno. Hasara ya kudondoka kwa majengo yote haya na uharibifu wa miundombinu uliotokea, thamani yake inafikia shilingi za Kitanzania trilioni 20. Lakini tukijumlisha na hasara za mifumo, rasilimali watu, majengo, miundombinu na kitega uchumi chenyewe cha WTC, Hasara hii inafikia jumla ya shilingi za Kitanzania quadrillion 6, trilioni 6,000 za Kitanzania. Swali la kujiuliza, iliwezekana vipi kutekeleza shambulio kubwa kiasi hiki tena kwa mfululizo kwenye nchi ambayo ndiyo kioo cha dunia kuhusu masuala ya usalama, ujasusi na intelijensia? Ni nini hasa kilitokea? Ili kulielewa kwa uzuri zaidi swala hili, yatupasa tuangalie jinsi mipango ilivyoanza kupangwa kwa umakini na ustadi mkubwa kwa muda wa miaka 5. Yaani ndiyo kusema kwamba mipango ya utekelezaji wa tukio hili ilianza mwaka 1996. Lakini pia kabla tujaanza kuitazama jinsi mipango na mikakati ya tukio hili ilivyopangwa, ni vyema kuangalia chimbuko la mbegu iliyochochea kuwapa hamasa watu hao kutekeleza tukio hili. Mbegu inapandwa CIA Operation Cyclone. Mwaka 1978 yalitokea mapinduzi nchini Afghanistan yaliyomweka madarakani Rais Nur Mohammad Taraki. Baada ya Rais Nur Taraki kuchukua madaraka, alianzisha urafiki na nchi ya Urusi ya kipindi hicho ambayo ilikuwa imepania kueneza ukomunisti ulimwenguni. Hii ilipelekea Disemba 5 mwaka huo huo 1978 Rais Taraki kusaini makubaliano ya urafiki wa miaka 25 kati ya Urusi na Afghanistan. Hii ikapelekea Rais Taraki kuanzisha sera za kikomunisti ambazo zilikuwa hazikubaliki katika jamii ya Afghanistan. Mfano, Taraki akaondoa sheria iliyokuwa inaruhusu wazazi kumchagulia mchumba binti yao, pia akaruhusu wanawake kushiriki siasa. Pamoja na hili, akaanzisha mapinduzi ya sera ya ardhi ambayo ilidhibiti kiasi cha ardhi kinachoweza kumilikiwa na familia moja. Hii ilisababisha zaidi ya hekari milioni 1.6 kupokonywa kutoka kwa familia mbalimbali na kurudishwa serikalini. Pamoja na hilo, Rais Taraki akaanzisha kampeni ya kuwafunga gerezani wapinzani wake wa kisiasa nje ya chama chake na hata ndani ya chama chake cha People's Democratic Party of Afghanistan. Inakadiriwa kwamba zaidi ya wapinzani 27,000 waliuawa kipindi cha utawala wa Rais Taraki. Hii ikapelekea Rais Taraki kuchukiwa mno ndani ya Afghanistan na mwishoni akapinduliwa kutoka madarakani na rafiki yake aliyeitwa Hafizullah Amin. Baada ya Amin kuingia madarakani ili kurudisha imani ya wananchi, akaanza kuondoa sera za ukomunisti, akaanza kukata mawasiliano na Urusi. Kutokana na mahusiano ya Afghanistan na Urusi kuzorota mno, hii ikapelekea Disemba 24 mwaka 1979 majeshi ya Urusi yakaivamia Afghanistan na kumuua Rais Amin na kumweka kibaraka wao aliyeitwa Babrak Karmal. Baada ya Karmal kuwa rais, akaanza kurejesha tena sera za ukomunisti na kujenga tena ukaribu na Urusi. Hasira za wananchi zikawaka zaidi. Kwanza walipinga uvamizi wa Urusi, lakini pia walipinga sera za ukomunisti nchini mwao. Ndipo hapa vikaanza kuibuka vikundi vya upiganaji vya Mujahideen kila kona ya nchi. Vikundi hivi viliungana mwaka 1981 na kuunda umoja uliojulikana kama Islamic Unit of Afghanistan Mujahideen. Vikundi hivi vilipambana kila kona ya nchi kupinga uwepo wa majeshi ya Urusi nchini Afghanistan na uwepo wa vibaraka wa Urusi serikalini. Ikumbukwe kwamba kipindi hiki ndicho kipindi ambacho vita baridi kati ya Urusi na Marekani ilikuwa imepamba moto. Ndipo hapa ambapo Marekani kwa kushirikiana na nchi nyingine za Kiarabu wakaanzisha mkakati wa kuvisaidia vikundi hivi vya Mujahideen kupambana na majeshi ya Urusi nchini Afghanistan. Mkakati huu ulisimamiwa na shirika la ujasusi la CIA na mkakati huu ulijulikana rasmi kama Operation Cyclone. Operation Cyclone ilikuwa na malengo makuu mawili. Moja, kuwapatia mafunzo wapiganaji wa Mujahideen. Mafunzo hayo yalikuwa yanafanyika nchini Pakistan kwa kushirikiana na jeshi la nchi hiyo na idara yake ya ujasusi ISI, Inter-Service Intelligence.
Jumla ya wapiganaji wa Mujahideen 100,000 walipatiwa mafunzo ya kijeshi kuanzia mwaka 1978 mpaka mwaka 1992. 2. Kutoa msaada wa kifedha kwa vikundi vya Mujahideen. Msaada huu ulikuwa katika mtindo wa fedha taslim na silaha. Pia msaada huu ulitolewa katika awamu mbili. Miaka 6 ya kwanza 1981 hadi 1987, Marekani ilitoa jumla ya silaha na fedha taslim zenye thamani ya dola bilioni 3.2. Katika awamu ya pili mwaka 1987 hadi 1993, Marekani waliwapa vikundi vya Mujahideen jumla ya fedha, silaha na fedha taslim vyenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 4.2. Nchi ya Saudi Arabia nayo ikaweka ahadi ya kumatch a dollar for a dollar, yani kama Marekani akitoa dola moja nao wanatoa moja, wakitoa bilioni nao wanatoa bilioni. Kwa hiyo Mujahideen nchini Afghanistan walikuwa na rasilimali fedha za kutosha, silaha za kutosha na mafunzo ya adhimu kabisa ya kijeshi. Hivyo vita ilikuwa kali kweli kweli. Wakati huo huo, nchini Saudi Arabia kulikuwa na familia maarufu ya bilionea ambaye ndiye alikuwa tajiri zaidi asiyekuwa mwanafamilia ya kifalme, Wealthiest Non-Royal Citizen. Bilionea huyu aliitwa Muhammad bin Awad bin Laden na alikuwa ndiye mmiliki wa kampuni ya Saudi bin Laden Group, kampuni kubwa zaidi ya ujenzi nchini Saudi Arabia. Bilionea huyu alikuwa amezaa na mke wake wa 10 Hamida Al-Attas, kijana aliyeitwa Osama bin Mohammed bin Awad bin Laden ambaye alizaliwa tarehe 10 Machi 1957. Kijana huyu alisomea fani ya uchumi na utawala wa biashara katika chuo kikuu cha King Abdulaziz University, japokuwa zipo taarifa zinazoonyesha kuwa huenda alisomea uhandisi, civil engineering. Wanafunzi wenzake wanaeleza kuwa alikuwa ni kijana mwenye bidii ya masomo na alikuwa muumini mtiifu wa Kiislamu dhehebu la Sunni. Inaelezwa kuwa alitumia muda mwingi sana chuoni kujisomea Qur'an na kufanya kazi za kujitolea. Pia inaelezwa kuwa alianza kuwa shabiki wa klabu ya mpira ya Arsenal tangu akiwa hapo chuoni. Pia alipendelea sana kutunga ushairi na kusoma vitabu vya fasihi. Kijana huyu alivutiwa na vuguvugu la wapiganaji wa Mujahideen lililokuwa linaendelea nchini Afghanistan, na kijana huyu alishawishika mno na mahubiri ya mwanatheolojia wa Kiislamu mwenye asili ya Palestina aliyeitwa Abdullah Azzam, ambaye mpaka sasa ndiye anafahamika kama baba wa jihadi duniani, Father of Global Jihad. Kijana huyu akawasiliana na Azzam, na Azzam akamshawishi na kumsaidia ajiunge na Mujahideen. Hivyo baada ya kumaliza chuo, wengine wanasema aliondoka miezi michache kabla ya kuhitimu, alielekea moja kwa moja Afghanistan kujiunga na wapiganaji wa Mujahideen kupinga uwepo wa majeshi ya Urusi kwenye ardhi ya Afghanistan. Akiwa nchini Afghanistan, yeye Osama pamoja na Azzam ambaye sasa alikuwa ndiye mentor wake, wakaanzisha Maktab al-Khidamat, MAK, MAK, au kwa jina lingine ilijulikana kama Afghan Service Bureau. Kazi kuu ya MAK ilikuwa ni kueneza propaganda na kushawishi vijana kutoka nchi za Kiarabu wajiunge na Mujahideen nchini Afghanistan kupigana na majeshi ya Urusi. Si hivyo tu, bali pia MAK ilikuwa na jukumu la kukusanya michango kutoka kwa watu mbalimbali duniani waliokuwa wanaunga mkono harakati za Mujahideen. Osama akatumia kiasi kikubwa cha utajiri wake aliorithi kutoka kwa baba yake bilionea Muhammad bin Awad bin Laden aliyefariki mwaka 1967 kwa ajali ya ndege. Akatumia kiasi kikubwa cha fedha kuwalipia nauli, tiketi za ndege na malazi vijana wote waliokuwa wanatoka kila pembe ya dunia kujiunga na Mujahideen. Kujitoa kwake huku pamoja na uwezo wake mkubwa wa kujieleza na ushawishi kukamjengea heshima kubwa sana kwa wapiganaji wa vikundi vya Mujahideen. Vita ikaendelea kati ya Mujahideen wakiungwa mkono na Marekani dhidi ya majeshi ya uvamizi ya Urusi. Baadaye Urusi ikaja kuona kwamba vita hii ilikuwa na gharama kubwa kwao.
Kwanza ilikuwa gharama ya kuharibu mahusiano yao ya kidiplomasia duniani, na pia vita iligharimu kiasi kikubwa cha rasilimali fedha na rasilimali watu. Hivyo basi kiongozi wa Urusi wa kipindi hicho Mikhail Gorbachev akaamuru majeshi kurejea nyumbani, na kikosi cha mwisho cha Urusi kiliondoka Afghanistan tarehe 15 Februari mwaka 1989. Baada ya majeshi ya Urusi kuondoka, vikundi vya Mujahideen walibakiwa na wapiganaji wengi na silaha nyingi za kutosha, lakini hawakuwa na adui wa kupigana naye. Hivyo wakaanza kutengeneza maadui wapya. Wakaanzisha vuguvugu la kudai kukomeshwa kwa ukandamizaji wa Israeli dhidi ya Palestina na kudai uhuru wa eneo la Kashmir. Pia wakaweka msimamo kuwa hawataki uwepo wa wanajeshi wa nchi za Magharibi katika nchi yoyote ya Kiarabu. Vuguvugu hili ndilo likasababisha kuanza uadui kati yao vikundi vya Mujahideen na mshirika wao Marekani. Ndipo hapa ambapo viongozi kadhaa wa vikundi vya Mujahideen wakafanya kikao cha siri ili kupanga mikakati mipya, mbinu mpya na falsafa mpya ya kumkabili adui yao mpya Marekani na nchi za Magharibi. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana kutoka kwa mlinzi binafsi wa Osama, kikao hiki cha siri kubwa kilifanyika tarehe 11 Agosti mwaka 1988 na kilihudhuriwa na viongozi wakuu wa Mujahideen akiwemo Ayman al-Zawahiri, Abdullah Azam na Osama bin Laden. Kupitia kikao hiki, kikundi kipya kikaundwa na Osama bin Laden akachaguliwa kuwa amiri mkuu wa kikundi, General Emir. Ni siku hii ya kikao hiki cha tarehe 11 Agosti mwaka 1988 ndipo ambapo kilizaliwa rasmi kikundi cha kigaidi cha Al-Qaeda, na ndipo hapa ambapo kizaazaa cha matukio ya kutisha kikaanza. Sehemu ya pili itaendelea. Usikose.